Viwete, ukiinua viziwi na ukitenda makuu Baba. Nimeona Bwana ukipita katika mji wa Jeriko, watu wako Baba wakapata uponyaji wao. Bartimayo aliyekuwa kipofu, Bwana Yesu aliona mambo makubwa katika maisha yake. Miaka mingi ambayo Bwana aliteseka katika kuomba na atakapewa manguo ya kuomba na mafimbo ya kuomba, lakini Baba Mungu wa rehema ulipopita, Baba wa rehema aliona kwamba unafaa, wewe ndio Mungu wake. Asante Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo Bwana unafaa katika maisha yetu, unafaa kwa ajili ya ile ndoa, unafaa kwa ajili ya ile nyumba, unafaa kwa ajili ya maisha ya watu wako. Leba alamita my Father, puniva light and lapinta fellow, boniva shine and lapino the clear, remain in the veil of the light. Baba, ukatukumbuke kwa ajili ya mwaka ujao ambao Bwana tunataraji mambo makubwa. Hivyo Baba wa mbinguni, kila milima iliyoinuliwa kinyume cha maisha yetu asubuhi ya leo, Baba, ninatangaza kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Kila njama ambazo Bwana walikana wakainua dhabihu zao, ninatangaza kusambaratisha kila ufalme wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana Mungu wa mbinguni, ninakuinua Jehova kwa ajili ya maisha yetu, biashara za watu wako Jehova, chama walizokana kuzungumza na kuchinja na kunena mambo ambayo Bwana ya kusambaratisha na sambaratisha ufalme wao, ufalme wa giza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Watu wako Bwana wametembea katika kuangaliwa na watu laini mintabina, mikono ya wanadamu iliyokuwa juu ya watu wako Baba, ya kuwarudisha nyuma na kuwatesa, kila mkono wa mwanadamu ulio juu ya mtu wa Mungu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninatangaza hiyo mkono kuondoka katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo natangaza kila mkono wa mwanadamu ulio katika maisha yako, natangaza mkono wa mwanadamu ulio katika maisha yako asubuhi ya leo. Ninatangaza mkono wa mwanadamu ulio katika kichwa chako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, ukaondoke katika jina la Yesu. Kila marobo, kila mikutano ya giza, kila mikutano ya kukurudisha nyuma, kila mikutano walioandaa ya kukutesa katika jina la Yesu ninatuma moto katika dhabihu zao. Natuma moto katika jina la Yesu Kristo. Natuma moto katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume chako mwaka huu ambao wanasema mwaka ujao hutafanikiwa kama mwaka jana, ninaondoa kila alama na kila dhabihu zilizotolewa kinyume cha maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza uhai wa maisha yao, natangaza uzima, natangaza ushindi, natangaza ukuu wako katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninakuinua kwa ajili ya maisha ya watu wako, ninakuinua kwa sababu ya maisha yao, ninakuinua kwa sababu mali tumetoka ni mbali na mali tumefika, Mungu wa mbinguni, ni uwezo wako. Bwana wa majeshi, ninakuinua. Ulipoingia katika mji wa Naini, mji wa Naini haukubaki hivyo, watu walizika na wakazika, lakini Yesu mwana wa Mungu ulipoingia ukasema yule mama asilie tena. Hata asubuhi ya leo Bwana Yesu, ninatangaza shida za watu wako wasilie tena katika shida, katika jina la Yesu Kristo. Naondoa mateso katika nyumba yako, naondoa mateso, naondoa roho ya aibu katika maisha yako katika jina la Yesu. Roho ya kutangatanga ninaiondoa katika maisha yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Roho ambayo Bwana inalama fero the Lord binta fero, roho ya kudharauliwa ninaiondoa katika maisha yako. Roho ya kukataliwa naiondoa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka za Mungu katika maisha ya watu wa Mungu.
Baba, ninakupa utukufu, ninakupa heshima, ninakupa sifa, ninakuinua Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, ninakuinua kwa ajili ya watu wako Bwana Yesu, ninawainua mikononi mwako Bwana. Kila mkutano mahali ulisimama ukihubiri Bwana, watu wako walikuja na kuinama na hata wakileta mafuta kwa ajili ya miguu yako. Asubuhi ya leo Bwana, tunaleta dhabihu zetu katika miguu yako Baba, tunainama mbele zako, tunainama miguuni mwako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Nimeona ukiinua viwete, nimeona ukiinua viziwi, nimeona ukibadilisha, nimeona Baba ukiponya makansa, nimeona Baba ukiinua watu wako, nimeona Baba ukituliza dhoruba za ndoa za watu wako zilizokuwa zimeteseka katika jina la Yesu. Baba, nabarikisha watu wako asubuhi ya leo. Napopita katika mji huu Baba, tuko mikononi mwako. Kumbuka vijana, kumbuka vijana Baba, kumbuka watoto, kumbuka wazee, kumbuka mji huu, kumbuka Taita Taveta. Na inua mikononi mwako asubuhi ya leo Baba. Naombea viongozi wote katika jina la Yesu. Baba wa rehema, naombea barabara zetu, tunaombea serikali yetu katika jina la Yesu Kristo. Naombea viongozi wa Kenya katika jina la Yesu. Naombea watumishi wa Mungu kila mahali walipo asubuhi ya leo. Wacha Baba ukawachilie ufunuo wa ufufuo ambao Bwana unaokuja katika mwaka ujao, mwaka ambao utakao ni mwaka wa revival kubwa, na tumeiona Bwana hata Disemba hii. Ndio Bwana ninakuinua na ninakubariki. Asante Mungu wa mbinguni, ninakupa utukufu, ninakupa sifa. Kila mtu aombe kwa ajili ya barabara zetu. Zungumza na anga ya barabara zetu katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, zungumza na barabara zetu. Vunja kila madhabahu iliyo katika mabarabara, haribu kila mawasiliano asubuhi ya leo. Nataka uingie kwa maombi, ingia kwa maombi ya barabara zetu. Bado watu wanazidi kutembea safari na za mbali na za karibu. Nataka uangamize kila silaha ya shetani ambayo iliinuliwa kinyume cha barabara. Ombea mabodaboda, ombea watu wa miguu, ombea magari yote, ombea watu wa ndege, ombea mameli, ombea ASGR. Omba kwa ajili ya barabara zetu katika Kenya. Asante Bwana, na kuinua Bwana Yesu kwa sababu ya barabara zetu. Vunja kila madhabahu ambayo Mungu imeinuliwa. Black post, vunja, takasa na damu ya Yesu Kristo. Tembea katika mji, tembea katika vijiji, ingia katika tauni. Wameweka miungu yao, wamezungumza miungu yao, miungu zao zinataka damu. Zungumza, nena, futa kila alama zao walizoandika, futa kila falaki zao walizoandika, futa dhabihu zao walizoinua kwa miungu yao. Walikaa njama na kuzungumza kinyume cha watu wa Mungu. Haribu mawasiliano yao, vunja kila madhabahu zao, teketeza silaha zao, vunja miungu yao, teketeza milima yao, miti zao za Ashera, bendera zao, ondoa katika jina la Yesu. Si wakati wa kulala wapendwa. Shetani halali, wachawi hawalali, waganga hawalali, malimnati hawalali. Kila wakati wako na maombi yao ya kinyume cha maisha yako. Vunja kila madhabahu zao, vunja. Wamenena kinyume cha anga yako, ingia katika anga yako, ondoa maneno ambayo yamenenwa kinyume cha maisha yako. Wameona umeendelea, hawataki uendelee. Vunja kila madhabahu zao katika jina la Yesu. Vunja kila mikutano zao, walipanga, wamekaa, wakakula na wakakunywa. Vunja kila madhabahu zao katika jina la Yesu. Ondoa signal zao mahali ambapo wameweka. Pamoja na Yesu fika pwani yenye raha, taimba wimbo wa msamaha milele hata milele. Vunja kila madhabahu zao, ingia bila huruma, ingia bila huruma. Haribu mawasiliano yao, signal zao wanazokuona Toa katika signal zako, anga yako uitakase, uikave na damu ya Yesu Kristo. Wanakumulika hata ukiwa na pesa ndio wanakupigia simu. Saa ile una pesa hawakupigii. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msalaba milele. Ingia bila huruma. Huwa nawaambia usiingie na huruma. Ingia, vunja kila madhabahu zao, teketeza nguo zao. Milele hata milele. Ingia, ingia. Walichukua